Mwanafunzi wa Yesu. Lakini jambo la tatu, kupenda mafundisho kunaweza kukuweka huru mbali na dhambi. Hivyo tutakuwa washirika au tutakuwa na ushirika wa kudumu na Yesu, kwa sababu tayari yale mafundisho, kwa lugha nyingine hapo hapo nafafanua hapo, kwa yale mafundisho yametuweka huru, ushirika wetu na Yesu utakuwa unaendelea, maana Mungu hatembei na wenye dhambi, ila anawatafuta wenye dhambi wabadilike. Jamani, hiyo imeeleweka? Yesu hatembei na wenye dhambi, ila anawataka wenye dhambi wabadilike. Kuwapenda na wapenda, hilo ndio fundisho, anawapenda wenye dhambi ili awabadilishe, watembee pamoja, waishi pamoja, wawe na ushirika pamoja. Kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 31 mpaka 32. Taandika hilo andiko kwa sababu humo napita na kwa ajili yako nikusaidie, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na majukumu mbalimbali na Mungu amekupa neema kufika nyumbani mwa Mungu leo. Barikiwe sana na Yesu. Sema amina basi, sio kwamba natania. Mimi nimefurahi kukuona leo. Na mimi hapa niko kwenye wajibu. Mshikamano wako na kanisa ni sababu kubwa sana ya kukufanya wewe uwe na ushirika, na kufanya wewe ushirika wako uimarike na Yesu. Mshikamano na kanisa ni sababu kubwa ya kukufanya wewe ushirika wako uimarike na Yesu. Mshikamano wako na kanisa ni sababu kubwa ya kukufanya wewe ushirika wako kuimarika na Yesu. Yaani kadri unavyoshikamana na kanisa, unavyojishikisha kwenye kanisa, ukisikia mambo yanaendelea na kanisa, yanafanyika mambo fulani na kanisa, na wewe uachi, ndio sababu kubwa ya wewe kuendelea kuwa salama. Kuendelea kuwa salama ndio sababu kubwa. Bila hivyo haiwezekani wewe ukawa na uzima, ukawa na afya nzuri. Ndio maana watu wanaanza kuogopa hata kitu. Lakini mtu ambaye kila siku anapata mafundisho, kutana na wenzake nini, kuna mambo mengi anajifunza, namna ya kujisimamia, namna ya kutembea, namna ya kujitetea, namna ya kufanya, namna ya kushinda majaribu, namna ya kupambana na mazingira, na bado akiwa mzima kiroho. Hapo kuna hoja moja imetolewa kwenye wanafunzi kwenye darasa kwamba inabidi kuendana. Nimeuliza mwenye swali moja, kuendana na wale watu ili uende na watu wale. Sasa kama wanakunywa pombe, inabidi na wewe unywe pombe. Mambo ya kuangalia. Kwa hiyo mafundisho mengine ukiangalia inabidi uwe mtu mzima sana, uangalie vizuri kwamba alienda kwa wapagani, kwa watu fulani akawa hivyo, akaenda akawa hivyo. Leo hii tunaanzisha vitu vya ajabu kwamba ili tuwavute watu wa nje. Kwani tumewavuta? Mtumishi wa Mungu Good Bright, tumewavuta. Kuna vitu vimeibiwa kwetu vikaenda kule, na wakati mwingine havijaenda, vimepotelea hapo katikati. Kwa hiyo wale wamebaki hivyo hivyo na sisi huko tumeibiwa. Anaelewa, amenielewa. Wakati tunahitaji ili tuwavute, tutengeneze mazingira ambayo wanayo ili na sisi tuwavute wale ili waje kwa Yesu. Huko tukanyofolewa vikaibwa na kule havikufika. Ile hali yetu tuliyokuwa nayo mwanzo haikufika kwa kuwasaidia. Ikapotea hapo katikati. Wale wakabaki hivyo hivyo na sisi tukabaki hivyo tumeibiwa. Paulo alikuwa na sababu pia. Nazungumza habari ya ushirika hapa. Shikamana na kanisa. Uangalie hapa unapotaka kumsaidia yule mtu aje kwa Yesu. Namba moja, uangalie usalama wako mwenyewe. Si Wagalatia anasema Unapotaka kumrejesha aliyeghafilika, angalia, unamrejesha huyo, lakini ujiangalie mwenyewe, vinginevyo tena wewe mwenyewe utasombwa, unaenda kwenye hali ile, hapo ulifikiri unamsaidia mtu. Kwa hiyo lazima tuangalie namna ambavyo unamsaidia yule mtu na wewe ukibaki kuwa salama, ili akija huku aendelee kujifunza tabia nzuri ya kimungu.